Uwe namna hivyo. Nashukuru. Ule ndio uhalisia.
Shakuwa anankera mpami anaingia ndani.
Watu sita wako juu wamezuiwa na miguu ya mtu mmoja tu. Safi kabisa. Huo ni utimamu wa mwili.
Njoo. Njoo. Mbona ingia mpaka kule uwanjani?
Hiyo kichwa kwa kichwa sasa.
Ha? Nani?
Kichwa kwa kichwa kama inavyoonekana.
Utakuja kusokotwa alafu aje kukuachia mkono.
Naona shughuli ile.
Hawatosema chochote hapa.
Tuyawache hapa hapa jamani haya.
Usiingie
Makofi kwao jamani. Bado tunaendelea na utimamu wa mwili kwa kikosi maalum hichi. Ni kikosi ambacho tuendelee kuenjoy, lakini ndani yake tuwe tunaangalia kwa macho, tusiende kufanya mitaani, ni hatari. Ni hatari kabisa. Tuyawache hapa hapa haya na kikosi. Ni mambo ya kawaida hayo, mazoezi tu. Hiyo ni combination fupi. Uzima wao ndo huo, piga makofi mgongoni pale anapojisikia tu yeye basi. Kwa vile wana utimamu mzuri wa mwili inakuwa haileti shida sana. Natoka mahakamani ama linakwenda. Na hao hapo njiani sio kwamba ni askari sahihi, wengine wanakuwa ni wababaishaji, wana sare tu za kijeshi. Kwa hiyo hutokea wakati mwingine ikaleta shida, lakini kwa vile wana utimamu mzuri, kikosi maalum wanaweza kudhibiti ile swala na likaenda vizuri. Sasa anapoulizwa askari anashindwa kujitambulisha vizuri, shida inakuwa hiyo sasa. Wanaweza kuwadhibiti namna hiyo, na mambo mengine yanachukua nafasi pia. Badala ya kuwa gari ilikuwa na wahalifu ambayo imetoka nao chuoni ama mahakamani, sasa inaongezeka na wale ambao walikuweko njiani pia. Huo ndio uhalisia. Ni mambo madogo lakini yanakuwa makubwa sana huko njiani. Hayo ni majukumu ya kikosi maalumu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Walichukua hisia kwamba hawa ni wenzetu kutokana na sare ambao wamekutana nazo, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa ndio. Sasa walipoambiwa wajitambulishe kwenye taratibu zetu zile zikawasumbua kidogo. Kwa hiyo wakajua hawa sio askari, wameweza kuwadhibiti. Kwa hiyo ndo wanaondoka nao hivyo. Sasa Sergeant Kisisa anaonesha ule uwezo wake wa ziada. Tofali lile linavunjwa kwenye kifua. Nilitaka ngosogeze mbele huku ya wakuu, lakini bora ubaki huko huko. Mtoto unaweza ukafumba macho. Ile ni nyundo kabisa, sio nani bao, ni nyundo kabisa ile. Lile linavunjwa pale juu ya kifua. Jamani, haya tuwache hapa hapa.
Tofali lenu mwe mnaondoka nalo.